Naam, siku ya leo na ikiwa ni majira ya usiku kabisa kutoka nchini Malawi, Young Africans wameweza kutangaza jezi yao mpya na wameweza kusema kwamba jezi ya kwanza kutambulishwa mbele ya maraisi wawili, akiwepo rais wa nchini Malawi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Pia ukija ukiangalia hapa kuna uzi huu ambao unamuona mwanadada hapa anacheza, ni uzi mweusi. Kuna uzi hapa wa njano na wa kijani. Kama unavyoangalia Mayele akitetema na uzi wa njano hapa, uzi wa kijani ni huu hapa pia. Ni uzi ambao unaonekana ni wa kuvutia kabisa kutoka kwa Young Africans. Wameweza kuposti kwenye ukurasa wa Instagram na kuandika kwamba rasmi hizi ndio jezi mpya za Young Africans kwa msimu wa 2023 2024, klabu kubwa na nambari moja nchini ikienda kutafuta ubingwa wa 30 wa ligi kuu. Na ukija ukiangalia katika uzinduzi wa jezi hii kwa hapa pia kwenye hii video yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Malawi. Na taarifa juu ya video hii ambayo iko hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa Yanga inasema kwamba jezi rasmi ya wananchi kwa msimu wa 2023 2024 zimezinduliwa rasmi na kukabidhiwa kwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Malawi Dr. Lazarus Chakwera. Hii unaweza ukaitazama vizuri hapa. Hii ni jezi ya njano ameshika rais wa Malawi, na hii ni jezi ya kijani ameshika rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukija ukiangalia uzi ambao wengi walikuwa wanatarajia kuona kwa msimu huu ni uzi wa Yanga. Pia Simba Sports Club suni na wao wamesema watazindua uzi wao. Na stori kubwa katika video hii ni kumuona Fiston Kalala Mayele akiwa ni miongoni mwa watu ambao wameonekana wakitangaza jezi hii mpya ya Yanga, japokuwa kumekuwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na Fiston Kalala Mayele kuondoka katika viunga vya Jangwani, lakini ameonekana katika utangazaji wa jezi hii mpya ya Yanga. Ni wazi kwamba Mayele katika taarifa ambazo zipo hivi karibuni ni kwamba wameshamalizana na uongozi wa Yanga na mambo yako vizuri kabisa. Huu ni uzi kweli wa kuvutia, unamwangalia bidada hapa akienjoy kweli kweli na uzi wa Young Africans. Wewe ni mdau wa soka, unaweza ukawa na maoni yako juu ya Yanga kuweza kuzindua jezi mpya ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mbalimbali ambayo atakuwa anacheza kwa msimu wa 2023 2024. Ni huu hapa, unaweza ukautazama uzi huu namna ambavyo ulivyo hapa, na maoni yako ni muhimu sana. Hii ni Mwamba 5 ambayo ilikuwa inakuletea taarifa za uzinduzi wa jezi mpya ya Yanga ambayo imetangazwa siku hii ya leo. Toa maoni yako hapo chini juu ya jezi hii, unaipa alama ngapi na unampa designer wa Yanga asilimia ngapi au max ngapi juu ya kudesign jezi hii mpya ya wananchi kwa msimu wa 2023 2024. Maoni yako ni muhimu sana hapo. Pia nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa mbalimbali za kimichezo.